Karibu mtazamaji wa VOT Media na hii ni News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania ambako ni siku moja imepita tangu mtandao wa BBC Swahili Instagram kuripoti Watanzania wawili na raia mmoja wa Afrika Kusini kuwa miongoni mwa mateka 224 wanaoshikiliwa na Hamas baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 nchini Israel. Serikali ya Tanzania imetoa taarifa na kuthibitisha kupotea kwa Watanzania wawili nchini Israel ambao ni miongoni mwa vijana 260 waliokwenda nchini humo kwa ajili ya mafunzo ya kilimo cha kisasa. Taarifa hiyo ambayo ilitolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki siku ya Alhamis Oktoba 26, 2023 ilisema kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za Israel inaendelea na juhudi za kuwapata vijana hao ili kuwapeleka katika mazingira salama. Serikali pia ilisema familia za vijana hao zimejulishwa kuhusu jitihada hizo na inaendelea kuwasiliana nao, ambapo Oktoba 18, 2023 Watanzania 9 waliokuwa wanaishi nchini Israel waliitikia wito wa mpango wa serikali wa kuwarejesha nyumbani na walipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ikumbukwe Watanzania walirudishwa nyumbani kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama nchini humo. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa Tanzania kuwarejesha nyumbani watu wake, kwani imewahi kufanya hivyo baada ya kuzorota kwa usalama nchini Sudan na Ukraine. Sasa ni taarifa ambayo imeonekana kutokuwa nzuri machoni mwa Watanzania ambao wamepokea taarifa hizi za kusikitisha kutokana na ndugu zao kutokuonekana. Napitia baadhi ya maoni ya wadau ambao wameonekana kisikitika na jambo hili. Namuona mdau mmoja ameandika, Israel walienda kufanya nini jamani? Akaweka na emoji ya kusikitika. Mwingine akaandika, BBC wamesema ni miongoni mwa mateka waliokamatwa na Hamas. Mwenyezi Mungu awatunze na kuwapa uvumilivu wa Tanzania wenzetu. Pole nyingi kwa familia husika. Mwingine ameandika, wameshauriwa na Waisraeli huko tayari, jamaa makatili kweli. Waisraeli mpaka Mungu wa Kristo Yesu walimuua. Ni maoni yake. Mwingine ameandika, sisi tunawataka hayo kupotea mnaijua nyie. Huenda mmoja angekuwa husband to be. Ina maana mmoja angekuwa husband to be wa mdau huyo. Mwingine ameandika, tunachoka, warudi nyie ndio sababu ya haya yote. Mwingine ameandika, ni wawili lakini vile tuna uchungu ni utazani ni nchi nzima. Mwingine ameandika, je, na kwenye simu hawapatikani kwani? Mwingine ameandika, wakatafutwe nchini Palestine pengine wanaweza kuonekana. Sasa hayo ndio maoni ya baadhi ya wadau wa Tanzania ambao wamepokea taarifa hii ya kutoonekana kwa Watanzania wenzao. Na ikumbuke pia jumla ya wageni wa Israel kutoka mataifa 25 kwa jumla wanazuiliwa na Hamas. Israeli iliripoti hivyo. Sasa na huu ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Na hodha wako ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Nini maoni yako na maombi yako kuhusu Watanzania hawa ambao bado haifahamiki waliko, na serikali imesema juhudi za kuwatafuta inaendelea?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.